Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof. But he that doeth the will of the Father, God abideth forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Sipende dunia wala mambo yaliyo.
Don't love the world or the affairs of the world.
Penda dunia kumpenda, ukipenda dunia kumpenda Mungu hakumo.
Once you love the world, you can't love God at the same time.
Na woga ndio utafanya, maana unanena watu watasemaje?
And fear will make you, because you say, what will people say unto me?
Nikivaa hivi watu watanionaje?
If I dress this way, how will people see me?
Taonekana sina maendeleo.
I'll be seen I don't trend.
Nikilala mahali kama hapa, mtu kama mimi, utaiba ule visivyo haki, maana wasema mtu kama mimi, woga huo.
When I sleep in such a place like this one here, one like me, you will steal and eat what's not right for you to eat because you say one like me. That is fear.
Ili uwe na mazuri, uwe na maendeleo, maana umeogopa watu watasemaje?
For you to have a good house and have the progress with you, because you fear, what will people say?
Mtu kama mimi nikose kile, nikose kula hivi, nikose kukaa pale, nikose kuwa na madaraka yale, na wakati wake bado.
One like me, I failed this and miss eating this way and failed to stay in such a place and miss this promotion here. And its time is not ready yet.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaingia gharama, utafanya dhambi, utachukiza watu, maana umeogopa kutenda makosa.
You'll get to cost, you'll commit sin, you'll offend people because you fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Waoga hawawezi kutimiza mapenzi ya Mungu.
Cowards can't fulfill the will of God.
Ndio msome pole pole, maana kila kitu kimefundishwa hapa hapa.
That's why you read slowly, because everything has been taught here.
Rebeka hakuenda saluni.
Rebecca never went to salon.
Kwanza alikuwa ataienda saa ngapi?
First of all, what was the time for her to go to the salon?
Mtumishi wa Ibrahimu amelipa mahari, wamekula wamekunywa, kumekucha, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu.
Abraham's servant had paid the dowry. They've eaten and drunk. It has dawned. Give me the permission to go.
Haya, utaenda wewe?
Will you go yourself?
Akasema mimi nitaenda.
She said, I'll go.
Haleluya.
Hallelujah.
Alienda saluni saa ngapi?
What time did she go to the salon?
Na kubadilisha rangi.
And doing all the makeup.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile vile alivyokutwa na mtumishi wa Ibrahimu, alivaa shela yake na mavazi yake, na akawa na watu wa kumsindikiza.
The same way she was found by Abraham's servant, she covered herself with a veil and her dresses, and she had people escorting her.
Ukisoma hapo historia hiyo, hatusome hata huko walikoenda huko, kulikuwa na sherehe.
When you read the history very well, we don't read wherever they went, there was a function there.
Sisemi tusifanye sherehe, baba anakaribisha mwanawe, lakini hatusome hata Ibrahimu alikuwa na sherehe.
I'm not stopping you from celebrating. The father welcomed the daughter. But you don't read that Abraham had a function here.
Isaka alipopata Rebeka alimchukua na akampeleka nyumbani, lakini lazima walichinja kuku, sherehe ilikuwa.
When Isaac got Rebekah, he took her and took her home. But he must have slaughtered a chicken somewhere.
Mgeni amekuja, walikosa kula kweli, na wajakazi wako.
A visitor coming, you must have, and the servants are there too.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana nasi tunasherehekea.
That's what you're also celebrating.
Lakini Rebeka hakuvua shela yake,
But Rebecca never uncovered herself.
wala Isaka hakumwambia itoe hii shela, unajifunika nini?
Or Isaac never told her, remove this veil for what here? No, no, no.
Kwa hivyo mfanye maneno ambayo kesho Mungu atakuwa pamoja na nyinyi.
So do things that tomorrow God will be together with you.
Na mimi sitaacha kusema.
And I'll never stop saying.
Haleluya.
Hallelujah.
Sitaacha kusema.
I'll never stop saying this.
Hubirini pande zote neno la Mungu watu